Joyce Kiria anakuletea WanawakeLive, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Wiki hii katika WanawakeLive na Joyce Kiria.
Mng'atwaji yupo, mng'ataji yupo, makovu tunayaona kama yalivyo.
Yes. Kabisa. Tusizoeane kwa wanawake aisee.
WanawakeLive na Joyce Kiria kila Jumanne saa 3 usiku East Africa TV pekee.
WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, uweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi.
na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.
WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Joyce Kiria WanawakeLive kinachokujia kupitia East Africa TV, na hapa tunapewa support kubwa kabisa na mtandao wa Tigo pamoja nao QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, bila kusahau watengenezaji wa Family Medicated Soap pamoja na Family Dent. Wao ndio ambao wanatupatia fursa hii nzuri kabisa. Na vile vile tunakuwa na mambo mengi ambayo tunayajadili hapa na kuyatazama ambayo yanaleta ustawi wa jamii yetu, hususani kwa wanawake na watoto, wanawake, wasichana na watoto, lakini pamoja na jamii kwa ujumla wake. Sasa katika kipindi chetu, kabla hatujaanza kuangalia leo tumekuandalia nini, wiki iliyopita tulikuwa na binti, tulikuwa kule Kahama ambapo tuliona yule binti ambaye alikuwa amebakwa, na kwa bahati mbaya ni binti ambaye alikuwa ana ugonjwa wa akili. Lakini wewe fikiria mtu na akili zake timamu anamuingilia. Na hao watu wako wengi sana katika jamii yetu. Tunao watoto wetu ambao wana ugonjwa wa akili, lakini tunao watu ambao wanathubutu kuwaingilia, wanathubutu kuwabaka, kuwafanyia michezo ambayo ni michafu. Sasa unashindwa kuelewa huyu mtu mpaka anafika hapo. Ni kwamba amekosa wanawake, ni kwamba ametumwa na waganga, au ni imani gani ambayo inamtuma kufanya hivyo? Ni tamaa za mwili, tamaa ya mwili kwa mtoto mdogo ambaye pia ana upungufu wa akili. Hiyo tamaa inakuwa namna gani? Ni starehe gani ambayo anapata hapo? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunashukuru na tulipongeza mahakama ambayo ilitenda haki kwa kumchukulia hatua miaka 30 jela. Kwa kweli hiyo ilikuwa ni adhabu yake ambayo alistahili, kwa sababu vielelezo vyote vilionyesha kwamba alitenda hilo kosa na yeye mwenyewe alikubali, tena akiwa anamrubuni yule mama mwenye mtoto ampatie fedha ili hiyo kesi iishe. Na hizo zinafanyika sana. Mtu anapeleka kesi mahakamani, anapewa sijui laki ngapi, shilingi ngapi, mwenyewe anaiona ni thamani ya utu wa mtoto wake, anachukua ile pesa, ile kesi inaisha. Au wako wengi sana katika jamii, lakini sio kitendo kizuri, kwa sababu ipo siku utaulizwa mbele za Mungu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kipindi kile cha wiki iliyopita kitupe hamasa, tusimamie haki za watu, tusimamie haki za watoto wetu. Sasa hivi kuna mchezo mchafu unaoendelea, ni vuguvugu yani la ubakaji linaendelea, kuwalawiti watoto, kuwabaka watoto. Lakini sisi tuna jukumu kabisa la kuweza kuwasimamia watoto wetu na kuwalinda. Kwa hiyo mbeleni sisi katika Joyce Kiria WanawakeLive tutaendelea kufanya kampeni maalum kwa ajili ya kutokomeza ukatili kwa watoto, na nashukuru kwamba nilikuwa natafuta wadau ambao tutafanya kazi hiyo pamoja. Kwa hiyo siku sio nyingi tutakuletea hilo vuguvugu, sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuendelee na programu yetu ya leo, kwa sababu wengi waliotoa maoni yao ya wiki iliyopita walifurahi kuona kwamba yule mtoto alipata haki, japokuwa ameshaingiliwa na inasemekana kwamba alipata na maambukizi, lakini yule bwana amechukuliwa ile hatua za kisheria. Kwa hiyo watu wengine tuchukue jukumu hilo la kuwalinda watoto wetu.
Wanawake, wanawake,
Na Kikubwa ni kwamba tuwalinde watoto wetu, tuwaokoe watoto wetu, tuna uwezo huo. Na ikitokea jambo kama hilo, tafadhali sana usichukue fedha, tafadhali sana usiuze utu wa mtoto wako, tusiuze utu wa watoto wetu. Kwa hiyo tusimamie sheria iweze kutenda na kutekeleza lile ambalo wanastahili kulipata, kama ambavyo tumeona kwenye hii show ya mtoto wetu kule mkoa wa Shinyanga, Kahama. Sawa, na nawashukuru sana Shidefa kwa kweli kwa sapoti yao kwa kuweza angalau kutufikisha Kahama. Tunaomba Mungu tuendelee kupata wadau wengine, tushirikiane kwa ajili ya kusambaa Tanzania nzima. Sasa turudi katika programu yetu ya leo. Mtazamaji, katika siku za hivi karibuni naona kuna vuguvugu movement ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kwangu mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu hapa ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live tumekuwa tukifanya programu nyingi za ukatili na mpaka kipindi yani kikaa kama sasa kimepoteza yani ile, unajua Wanawake Live sio kuongelea ukatili. Wanawake Live ni kwa ajili ya kuongelea maendeleo ya mwanamke. Lakini maendeleo ya mwanamke yatapatikana vipi kama huyu mwanamke kila siku anapigwa, kila siku anakatwa, kila siku anateswa, anatukana, ananyanyasika? Hivi huyu mtu atakuwa na muda kweli wa kwenda kuzungumzia maendeleo yake, ya kwenda kufanya kazi ili aweze kupata ule ustawi wake? Kwa hiyo ndo maana sasa tukaona ili kuweza kufikia maendeleo ya mwanamke na Mtanzania, kikubwa lazima tuangalie zile changamoto. Ndio maana unaona kwamba mambo kila siku ni vilio, kila siku ni masuala tu ya ukatili, wanawake wamefanyiwa vile, wanawake wamefanyiwa vile. Na tunaona kabisa watu wameenda mbali zaidi, ambako sasa hivi tumekuwa na matukio ya wanawake kukatwa mikono, kukatwa miguu, wengine wameuliwa, na kuna picha nyingine zinakuwa ni mbaya zaidi hata kuzionyesha hapa, wanasema ethics au nini, taratibu za media haziruhusu kuonyesha picha ambazo ni mbaya zaidi, lakini kuna wanawake wamekufa vifo vibaya sana kwa masuala ya ukatili. Sasa katika siku za hivi karibuni tunaona kwamba huenda sasa kile kilio chetu na kelele ambazo tumekuwa tukizipiga kila kukicha usiku na mchana, huenda sasa taifa letu la Tanzania likapata ukombozi huo, wanawake wa nchi hii wakaenda kuishi vizuri pamoja na watoto wa kike. Lakini tukija kwa ujumla wake, watu wote, hata wanaume pia, sidhani kama wao wanastahili kufanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa hiyo naomba sasa kwenye kipindi hiki cha leo tuzungumzie hilo vuguvugu ambalo tumeliona. Ninao wadau muhimu sana ambao tumewaona wakiwa mstari wa mbele kabisa katika kupush, yani masuala ya ukatili yakitokea wako pale haraka sana, wako pale kupaza sauti, wako pale kukomaa, hawajali wanaona nini mbele yao, wanaona sijui mitutu iko pale, wanaona nini, wao hawajali. Wanachojali ni haki ya yule mtu iweze kupatikana. Kwa hiyo naomba niwalete kwako ili tuweze sasa kujadili masuala haya ya ukatili, lakini pia tuangalie sasa ni namna gani tunaweza kuimarisha hizi kampeni na ili vuguvugu liweze kwenda mbele, kusiwepo na watu ambao wanataka kuturudisha nyuma, na kama wapo wale wanachukuliwa hatua gani. Karibu sana jamani, karibuni kwenye kipindi.
Asante sana.
Nimefurahi sana leo kuwa na nyinyi hapa, japo tumekuwa tukipishana mara polisi, mara kwenye matukio. Leo tuko kwenye Joyce Kiria Wanawake Live. Hebu tufahamiane kwanza.
Sawa.
Karibu.
Mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Priska Komba kutoka kituo cha polisi Oysterbay, dawati la jinsia lililoko pale.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Dada Janet Mawinza, ni mwenyekiti wa taasisi ya Wajiki iliyoko Mwananyamala inayoshughulika na masuala ya kuondoa umaskini na kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Ndio. Okay. Karibuni sana.
Asante.
Ya, kwanza kabisa dada Janet nikupongeze sana sana kwa sababu haya matukio ambayo tumekuwa tukiyaona hivi karibuni, wewe ni kama umekuwa kiongozi wa hizo harakati. Hebu tuambie kwa ufupi sana kuhusu hizo harakati. Ilikuwaje mpaka mkaamua kuja na umoja ambao mkisikia mwanamke kapigwa, mkisikia sijui mfanyakazi wa ndani kafanyiwa ukatili, nyinyi mko pale na mnaita sasa dawati na wadau wengine wa ustawi kwa ajili ya kushirikiana? Ilikuwaje mkaanzisha?
Asante. Sisi tulipoanza ni baada ya kuhudhuria kwenye Gender Festive pale TGNP. Baada ya kupata uelewa kupitia ile Gender Festive pale TGNP, ndipo hapo tukaanza kuhudhuria semina zile za kila Jumatano. Hapo ndipo tulipoona kwamba kumbe ipo fursa ambayo tunaweza tukaitumia.
Na tulivyokuwa tunaendelea kushirikiana nao TGNP, na wao wakaendelea kutujengea uwezo wa kuweza kukabiliana na masuala mbalimbali ya kijamii, ambapo tumeweza kufahamu hasa haki za wanawake na watoto, lakini za jamii nzima kwa ujumla. Lakini pia tumeweza kutambua fursa nyingine mbalimbali ambazo tunaweza kushirikiana na wadau wengine kuweza kufanikisha yale ambayo tunatamani kuyafanikisha.
Ndiyo.
Na ndipo hapo tulipoona kwamba katika vitu ambavyo tumeona vinarudisha maendeleo, kwa sababu sana kama wanawake tulijiingiza sana kwenye mambo ya uchumi, lakini tumeona katika vitu ambavyo vinarudisha maendeleo ya wanawake ni masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuna ukatili upo ndani yake na unaendelea kumvuta mwanamke kurudi nyuma, tukaona tuingie kwenye maeneo haya ya kupinga ukatili. Ndipo hapo tulipoamua kujiunga sisi kwa pamoja, kusema sasa tunaamua kusema tutashirikiana na wadau wengine mbalimbali kuhakikisha kuona kwamba ukatili hautatokea katika jamii yetu.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya hapo ndipo tulipoanza kwamba tunaposikia kilio kupitia kwa wenzetu majirani, tunaenda kwenye eneo la tukio, na tukifika pale, kwa kuwa wengi tuna elimu za uragibishi, basi tunaweza kuongea nao pale, kuwaragibisha mpaka kila mtu aelewe, aidha yeye ni mwanaume au ni mwanamke, aidha yeye ni chanzo cha matatizo pale ndani au vyovyote vile ilivyo, lakini wote wakae pale wametuelewa sisi tunafikiria nini au tunaongea nini na jamii inapaswa kukaa vipi. Kwa hiyo kupitia elimu za uragibishi tumekuwa tukiongea na wenzetu ambao walikuwa wanafarakana, hatimaye wakatuelewa na wakaacha kabisa kugombana.
Mm.
Kwa hiyo kuna nyumba za mifano ambazo zipo kwa sasa hivi wanaishi vizuri kabisa.
Okay.
Wengine walifika hata kwetu, waliposikia kwamba tunafanya vitu kama hivi, walifika kwetu kuomba tuwasaidie, tuwapeleke maeneo ya kwenda kudai talaka. Lakini tulichokifanya sisi tuliweza kuongea nao na wakaweza kubadilika, na sasa wanaishi vizuri kabisa na familia zao.
Mhm.
Lakini pia tunavyosikia labda wasichana wa kazi, kwa hiyo imekuwa wasichana wa kazi wakifanyiwa ukatili, wengine wakinyimwa mshahara, wengine wakinyimwa chakula, wengine wakipigwa. Kwa hiyo tunavyopata taarifa kama zile, sisi tunaenda kwenye eneo la tukio, tunaenda kwa mjumbe, tukiingia kwa mjumbe tunampa taarifa, hatimaye tuna ifesi nyumba.
Mm.
Tukifika pale tunaongea na yule ambaye anatuhumiwa kufanya ukatili, anayetuelewa, tunakubaliana pale, anaweza kutoa msaada ambao ule unatakiwa kwa wakati ule msichana wa kazi ambao wanauhitaji, tunafanikisha swala zima.
Mhm.
Kwa hiyo tumeshawarudisha wasichana mpaka sasa hivi tumeshawarudisha wasichana wapatao 15 kwao, kwa wazazi wao, ambao tayari baada ya kukaa na wale mabosi wao, kwa jinsi wa matukio yale waliokuwa wanakutana nayo, wameona kwamba yanawaumiza. Kwa hiyo tunapofika pale, ikifikia mahali mwafaka unafikia bwana huyu inabidi aondoke, basi tunawaunganisha na familia zao.
Mhm. Okay. Asante. Na labda kwa kujazia tu niseme mfano halisi ni lile tukio la Yusta. Lile ndio tukio ambalo limetingisha kweli kweli, la binti ambaye alikuwa anang'atwa na bosi wake kwa muda wa miaka 4. Sasa wao ndio walikuwa chanzo cha kwenda kuvumbua, kuibua huo ukatili, lakini sio tu kuibua, walisimama mpaka dakika za mwisho. Nakumbuka pale mahakamani yule dada alikuwa anajifanya anajificha ficha sura. Nilimuona mwenyekiti hapa akiwa mstari wa mbele kuwauliza wale askari, hakujali si wao wanaweza wakawa na mitutu na nini na magwanda yao, ila alikuwa anakomaa kweli kweli. Labda kwa dakika hata moja tu uweze kujionea kilichokuwa kinajiri pale. Alafu hapo tunarudi sasa tumuone na kumsikia afande wetu Priska, kamanda kweli kweli.
Kuna nini ndani yake? Kuna nini ndani yake? Wanataka kujua, wananilaumu. Wananilaumu, wanataka kujua kuna nini ndani yake. Mbona Lulu anaonekana? Mbona yule wa Morogoro anaonekana? Huyu ana nini? Huyu ana nini?
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji wa Joyce Kiria WanawakeLive, tunaendelea na kipindi chetu. Leo tunaangalia masuala ya ukatili na vuguvugu ambalo linaendelea sasa hivi. Kila mmoja kwa namna yake anajaribu kupaza sauti, anajaribu kujaribu kuvunja ukimya, kuona ya kwamba haya matendo ya ukatili tena sasa basi, ifike wakati Tanzania bila ukatili inawezekana. Kwa hiyo wakati huo huo kuna mambo mengine ambayo yanaendelea ambayo tunaona kwamba yanaweza akarudisha nyuma, tutayagusia. Lakini kwa sasa nilisema kwamba tukishaangalia ile klipu ndogo fupi ambayo tulimuona mwenyekiti akiwa anawakomalia kule mahakamani ya kwamba watu waliofanya vitendo ambavyo vilionekana kwamba wamevunja sheria walionekana, Akawataja baadhi ya macelebrity wakiwepo akina Lulu wakati ule, walionekana na watu wengi wengi ambao hata viongozi wa serikali wanapokumbwa na makashfa wakashtakiwa mahakamani wanaonekana. Sasa huyu mama iweje ametenda kitendo kama hicho cha ukatili, alafu eti anafunikwa na hakuna jitihada zozote za kuhakikisha kwamba jamii inaweza kumuona na kuvumbua. Kwa hiyo Timbwiri umeweza kuliona pale, aliweza kupaza sauti na sauti ikasikika, na kweli mtuhumiwa hatimaye mwisho wa siku aliweza kuonekana na sasa hivi anaendelea na adhabu yake, yuko huko gerezani. Sawa. Sasa kikubwa ni kwamba tunataka kuendelea kukemea zaidi, kukemea zaidi na zaidi. Wanaotaka kuacha waache, ambao hawataki kuacha wakutane na mkono wa sheria. Hebu tumsikie sasa afande kutoka dawati la jinsia Kinondoni, ambako ndio kumekuwa na matatizo mengi sana kwa kweli kwa hapa jiji la Dar es Salaam. Yeye ana yapi ya kutuambia, na kwa kweli ni mtu ambaye kama nilivyosema mwanzo amekuwa bega kwa bega na wadau mbalimbali ambao wanakemea mambo haya. Afande Priska, karibu sana.
Asante sana, nafurahi na nashukuru sana kutukutanisha katika sehemu kama hii. Pia tunamshukuru Mungu. Mimi sina jinsi ya kumpongeza sana IGP wetu mstaafu Said Mwema ambaye mwaka ule 2007 aliweza kuanzisha hili dawati la jinsia. Lilianza kwa udogo, lakini sasa hivi tunaliendeleza kwa ukubwa kwa kuwa ile elimu imewafikia wahitaji.
Sana.
Kama si mimi pale nilipotoa elimu tayari panamfikia mtu mwingine.
Ni kweli.
Panapata hata kumwambia mtu mwingine afike kituo cha polisi Oysterbay dawati la jinsia, afike dawati la jinsia Temeke, afike dawati la jinsia Ilala, hata makao makuu ya polisi, watu wanafanikiwa. Kwa matukio haya ya ukatili wa kijinsia yanayoendelea sasa hivi yanaendelea kote kote. Tena yanazidi kwa sisi wakina mama tunaofanya kazi maofisini. Ukiangalia matukio yote ambayo yanaendelea sasa hivi tayari yanatoka kwenye wafanyakazi. Hivi kuna mama wa nyumbani pale aliyejeruhi, yule mng'ataji meno alikuwa ni mfanyakazi wa ofisini. Huyu mwingine mkataji kwanja, binti wa kazi, ni wakili. Kitu ambacho tayari ni wafanyakazi na ni watu wenye uwezo. Kwa hiyo sio maskini wengi wanaotesa, bali ni wafanyakazi wengi wanaotesa.
Sana.
Katika mkoa wetu wa Kinondoni kipolisi tunapokea sana hizi kesi. Ukijua Kinondoni ni eneo ambalo lina matukio mengi pia. Basi tunachokifanya sisi kama kawaida yetu, tunapenda sana watu waje kuripoti. Unaporipoti na kwa usiri uliopo, tayari unafunguliwa faili lako. Na kama umejeruhiwa, umefanya mambo ya ajabu ajabu yasiyofaa, unapewa PF3. Uzuri wa sasa hivi tulionao kikazi ni lazima watu wa ustawi wa jamii tuwe nao karibu. Ninapenda sana kupongeza wilaya yangu ya Kinondoni kupitia kina Hariri na Mama Maige ambao tayari tumekwenda kwenye masomo pamoja na dada Janet. Tumeweza kuwa pamoja, tunaiondoa kesi polisi kuipeleka
Mahakamani.
kuipeleka mahakamani. Lakini kabla ya mahakamani tunakwenda hospitali tukiwa tumesimamia wote watu watatu. Tunaiondoa pale, inarudi tena baada ya kufunguliwa faili lako vizuri, linapata mpelelezaji, muhusika anapewa PF3, anaelekea hospitali. Akifika hospitali tayari watu wa social worker wako pale, wanaendelea na daktari. Na sisi huku tunaendelea na faili letu. Faili linapelekwa kwa mwanasheria, likirudi linakwenda mahakamani. Kwa hiyo unakuta kitu kama hichi kikifanyika kwa uwazi, bila upendeleo, bila kutumia rushwa, kinafika mahali na watu wengine wanapata majibu yake. Sasa basi, tunaomba hata wananchi, elimu inayotolewa, hii elimu inafika. Na kama haifiki kwa leo itafika kwa kesho, lakini tunajua kabisa inafika kwa njia tunayotumia media na vipeperushi mbalimbali na elimu tunazotoa mbalimbali kwa watu ambao katika mikusanyiko.
Sana.
Tuna wamama pale soko la Mwananyamala, tuna mashule tunayotumia hapa karibuni Mbuyuni, sekondari ya Oysterbay na primary Oysterbay.
Sawa sawa.
Mwalimu Muina atakuwa ni shahidi yetu, Mama Muina ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari pale Oysterbay. Tunashirikiana sana vizuri kwa watoto hao ambao wanasoma shule ya sekondari. Nadhani kitu kikubwa ni elimu inayowafikia wananchi. Hata matukio tangu yalipo tukio hili la dawati lilivyokuwa limeanzishwa tulipokea kwa uchache, lakini sasa hivi tunapokea matukio kupindukia, kuonyesha kuwa ile elimu inawafikia wale wahanga, na wale wahanga wanajua twende wapi, tuanzie wapi. Hata ukiangalia zaidi kwa maendeleo yetu kikazi, PF3 ile ya polisi imekuwa ni kubwa na yenye maboresho, haiko kama ile ya zamani ilivyokuwa ndogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ushirikiano wa madaktari kuijaza PF3, kumpima muhusika ndio itakachotukomboa sisi tunapofika mahakamani kwa hakimu.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa ufafanuzi wako. Sasa labda ningependa pia wakati tunagusia harakati zetu kwenda mbele, tuweze kugusia pia changamoto ambazo zipo.
Katika changamoto ambazo tunaziona ni pamoja na baadhi ya wanaume ambao wanajisifu ya kwamba wanafanya vitendo vya ukatili. Ni hivi majuzi tunashuhudia kwenye media kijana aliyompiga mke wake anakaa anajinadi ya kwamba mimi nimemchapa makofi, nimemvua mkanda, nimemtandika makalio, tena mimi nataja makalio, yeye ametaja kabisa kwa jina lake, na vile vile nimemtandika kwenye mapaja. Sasa unadhani kwamba tunaenda mbele katika harakati kama wanaume watakaa kwenye media na kusema mambo kama hayo? Labda swali hilo kwanza nilete kwako.
Sisi tunachokiona mbele na tunataka akifanye huyu mtu aliyefanyiwa, ili tumpate huyu anayejitamba kuwa anafanya vitendo hivyo na hachukuliwi hatua yote. Tunamtaka aliyefanyiwa, yani mlengwa au mwathirika wa tendo hilo, afike vituo vya polisi. Alitibiwa wapi? Maana yeye alishambuliwa. Alitibiwa wapi? Nani alimtibu bila PF3 ya polisi? Kwa hiyo tunaomba watu wote ambao wanashambuliwa kwa vipigo, kwa nini, wafike vituo vya polisi, wafungue majalada yao, na pia PF3 ifanye kazi kwa majibu ya kumwona huyo mtu alimjeruhi mwenzake kiasi gani. Na hawa wanaume wanaofika na kujinadi wasitumie pawa ya wanaume. Sasa hivi tunatumia pawa ya sheria kwa kumlinda kila mtu aingie kwenye hatua ya kisheria. Huyu aliyefanyiwa hichi kitendo, mimi binafsi kama mama, kama Assistant Inspector Priska, ninamwomba afike kituoni, hata afike pale kituoni kwangu, nimuone, nimuhoji, na huyo anayesema hivyo kwa kutamba atapewa haki yake. Ndio.
Okay, labda nimsikie mwanaharakati. Wewe tumekuona mstari wa mbele katika kupambana na hivi vitu. Linapokuja swala kama hilo kwamba mtu amepigwa, ni mdada tunaweza kumuita au mama, sio mama sana, ni kama mimi yani, na ni hawa watu maarufu. Sasa Joyce Kiria amepigwa pale, mume wangu anakuja kujitundika kwenye media, anasema kabisa kwamba nimemtandika vibao, nikamchapa mikanda ya makalioni na mapajani. Kama mwanaharakati, hebu niambie hapo tunafanyaje na kile kikundi chetu?
Sisi na kile kikundi chetu tunapopata taarifa kama hizo, huwa tunafanya taratibu za kumuona yule aliyetendewa. Kwa sababu kama alivyokwisha kueleza dada Priska hapa, sio rahisi kituo cha polisi kuchukua hatua kama hakuna mlalamikaji. Kwa hiyo tunapopata taarifa kama hizo, sisi tunawasiliana na yule aliyetendewa, kwa sababu kwa wakati ule tutawakuta wao wako tofauti. Kwa hiyo tutawasiliana na yule aliyetendewa, tutamuomba atupe nafasi ili tuweze kuzungumza na yeye. Tukishazungumza na yeye, atakavyotueleza, pia tutatafuta nafasi ya kuongea hata na yule ambaye analalamika, kwa sababu unaweza kukuta hilo swala halijaripotiwa kama alivyosema dada Priska kwamba watakuwa hawezi kuchukua hatua. Kwa hiyo tunajaribu kuongea nao wote wawili, kuwaelimisha kabisa haki ikoje, lakini masuala kama haya hayatakiwi namna gani katika jamii, kama hivyo ulivyokwisha kueleza kwamba kama atatokea mtu anajinadi, amefanya kosa, unaona, na anajinadi na jamii imekaa kimya, ina maana tayari anahamasisha ile jambo liendelee kufanyika na kufanyika na mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine. Lakini kama sisi tutachukua nafasi ya kwenda kumuona yule aliyetendewa, ajue kwamba kilichofanyika pale ni kosa, lakini na yule mtendaji ajue kile alichokifanya ni kosa, tunaamini tunaweza kuitengeneza jamii ikabadilika, wote tukajua kwamba sisi wote tunatakiwa tukae namna gani. Lakini kama itaonekana kuna ukaidi, lakini yule aliyetendewa ameweza kutuelewa na akaamua kuchukua hatua, huwa tunachukua taratibu za kuweza kumuunganisha yeye na vyombo vya sheria, na sana sana huwa tunampeleka dawati Oysterbay, ambapo nakutana na dada Priska, hatua nyingine za utekelezaji wa kisheria zinaanza kuchukuliwa kutoka pale. Na tunashukuru sana polisi Oysterbay. Kwa sasa toka amekaa dada Priska wametuelewa sana na wanatupa ushirikiano tunavyopeleka pale kesi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ukatili wa jinsia.
Okay, haya, asante kwa ufafanuzi. Mtazamaji, mara nyingi nimekuwa hapa nikizungumzia wanawake mbalimbali wakiwa wamefanyiwa vitendo vya ukatili. Na wakati mwingine unamfahamu pale ambapo umemuona ndani ya Joyce Kiria WanawakeLive. Lakini leo nazungumza namuongelea mwanamke ambaye umemfahamu kabla mimi sijamzungumzia. Ni mtu maarufu ambaye anajulikana katika jamii, anafanya shughuli zake, mjasiriamali, mpambanaji, mtafutaji, ni rafiki yangu pia. Lakini linapokuja swala la ukatili wa kijinsia, Mimi urafiki unakaa pembeni. Mimi ninachoangalia ni maslahi ya mwanamke kwanza, ni maslahi ya mtu ambaye amenyanyaswa kwanza. Kwa hiyo unapokuja mwanamke umefanyiwa ukatili, haijalishi kama wewe ulienda kutoa taarifa. Mimi kinachojalisha, mimi kama Joyce Kiria, ni kwamba wewe umefanyiwa kitendo ambacho si sawa. Na mbaya zaidi, unaweza ukafanyiwa huko kwa kuwa kuzungumza hakuna ushahidi. Lakini mbaya zaidi ni huu ushahidi ambao nataka nikuletee sasa hivi. Hebu kwa ufupi tuangalie, alafu tutaenda breki, tutarudi na wewe uniambie unachokiona hapo. Je, ni halali mwanaume akae kwenye chombo cha habari arekodiwe video akijinadi na kujipambanua kwamba nikamtandika vibao, kama haitoshi akachukua mkanda akamtandika makalioni, akamtandika kwenye mapaja, yani anajisifu. Na wewe upate kuangalia, labda utaelewa naongelea nini.
Kikubwa kabisa ambacho kilikuwa tatizo langu mimi na mke wangu ilikuwa ni mambo ya discipline. Yaani hiyo kwanza moja, kuheshimiana ile kwa kama mume kama mke, kwa sababu inatakiwa ifike point kwamba mimi ni mume, yeye ni mke. Hiyo kila mtu ajue anamheshimu mwenzie vipi bila kujali kitu chochote kile.
Nafasi aliyokuwa nayo.
Nitakupa mfano mdogo. Fine, yani iko wazi kwamba ndio mke wangu mimi alikuwa ananizidi kipato, au sio? Nikamaliza nikamwambia, hivi unajisikia unavyozungumza hivi unaona raha sana au kwa sababu hapa ni kwako? Utakavyofikiria mwenyewe, we malaya sana na hii simu na password. Hii simu sikupi paka nini nijue hapa inakuwaje. Nikamwambia nipe simu yangu. Sasa hapo nikaa nimeshakasirika kwa sababu kashanitukana sana. Yaani shanitukana sana then yani kashanivunjia sana heshima. Nikijumlisha na yote yaliyopita kwa nyuma, yani mengi sana yameshapita. Nikamwambia nipe simu yangu. Sikupi simu. Nikakamata nikachukua simu yangu. Nimechukua simu yangu, anaendelea kutukana, nikamtia vibao mimi. Akataka kunirudishia, nikachukua mkanda nikamchapa kwa adabu tu vizuri yani. Nimemchapa tu chapa sana kwenye matako, kwenye mapaja nimemchapa, akapiga kelele, dada akaja kutuamua. Mimi nikamwambia dada, huyu hana adabu. Mimi ni mume wake, huwezi kunitukana hivyo yani hivyo kwa makelele. Afu huwezi kunipelekesha kuanza kuniambia kwamba nikupe sijui password wakati wewe mwenyewe umesema kwamba kila mtu akae na simu yake.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, tunaendelea na kipindi chetu, na kama unakumbuka tumetoka kuangalia ile video ambayo nimekuambia ya kwamba ni inayochochea, kwa mtazamo wangu mimi, inachochea vitendo vya ukatili pale ambapo mwanaume amempiga mkewe alafu anaenda kwenye media kusema kabisa kwamba nilimchapa na nikamtandika na kadhalika. Sasa nataka nizungumze na wadau muhimu kwa tukio hili, wao wanaliangaliaje, wanalizungumziaje? Labda nianze na Afande Priska.
Bado nasisitiza, mtendwa kama ametendewa asione aibu, asimuogope kwa kuwa yeye ni mume wake au kwa kuwa yeye ni tajiri yake au kwa kuwa ni mtu mwenye pesa sana. Sheria iko juu ya hivyo vitu vyote, japo ni kwa mtazamo mwingine sheria inaonekana iko chini. Mimi na kipesa, mimi namuomba huyo mtendewa afike kwenye vyombo husika.
Kutokana na pesa. Kwa nini labda Afande Priska, kwa nini umeshikilia sana mtendewa? Ili hali huyu tunamuona kabisa yeye anajishahidia mwenyewe, yani ni shahidi, ni kama amekuwa shahidi wa kwanza kusema nilifanya.
Sawa kabisa.
Kwani lazima tena mtendewa aje?
Yaani ni lazima, hakuna kesi isiyokuwa na mlalamikaji. Mlalamikaji aje afungue faili lake, ndipo tunampata mshtakiwa.
Haya, hapo hapo mtu akiua anaambiwa anashtakiwa na jamhuri.
Ndio.
Kwa hiyo huyu amempiga mtu na anakiri kwenye media amempiga mtu. Kwa nini jamhuri simshtaki?
Ndio. Itamshtaki kwa sababu tayari mtu wa kusimama yupo, na PF3 itatupa ushahidi wa kwanza ambao haupingwi chochote.
Swali bado kwamba mtu akiua, akiuliwa, yule ambaye atasadikika alifanya lile kosa atashtakiwa bila mtu kuwepo. Anaambiwa huyu anasimamiwa na jamhuri. Jamhuri si ndio nini?
Ndo sisi hapa.
Ehe. Sasa huyu anakiri kwenye media kwamba nimempiga, nikamchapa, nika hivyo.
Kuwa amefanya. Basi mazungumzo yake
Kwa nini jamhuri isimshtaki?
hapana, tayari kwa sababu yule yupo. Maana PF3 yetu tatuambia Priska ndio aliyeumizwa. Sasa Priska tuone majeraha yake aliyoumizwa.
Swali la msingi, dada Priska, Afande Priska hujanijibu. Yule anajinadi, sio kwamba sio tumesikia, anajinadi mwenyewe kwa kinywa chake mwenyewe kwamba ni
Maneno yake kuwa amefanya hivi hivi hivi. Tutakapomshtaki Tutakapomshtaki yule kama yule, lazima shahidi yetu atakuwa aliyetendwa. Wewe amejinadi, amefungua faili lake. Huyu amejinadi kwa amefanya hivi na hivi. Nani aliyepigwa? Tumuone na yule aliyepigwa. Huyu hawezi kujinadi hivi hivi, nimemchapa nimefanya. Aliyetendewa lile kosa yuko wapi? Ndio hata utoaji wa PF3.
Ngoja, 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 ngoja kwanza.
Nitaka nikuelezee pale kwenye PF3. Hawezi kuja mtu pale kituo cha polisi, amekuja kaunta, samani nina mtu amejeruhiwa, naomba PF3. Haitatolewa PF3 mpaka nimemuona aliyejeruhiwa. Hata kama alikuwa yuko mbali, aletwe pale nimuone, ndipo niandike PF3. Huwezi kuandika PF3 hujamuona aliyejeruhiwa. Sasa yule amejinadi, mimi kama serikali namshtaki, lakini namshtaki wewe unasema mimi nimemuumiza mtu, hata kama nimejinadi, naomba yule mtu niliyemuumiza yuko wapi? Lakini atakapotokea yule mtu, kesi yangu inakuwa ya mtiririko, inakuwa haina shaka.
Ni makosa gani ambayo jamhuri mnaweza mkamshtaki mtu bila kuangalia mlalamikaji?
Kama vile mtu umekuta na noti za bandia, ukikuta na noti ya bandia, ni wewe na serikali ndio utasimama. Mtu kama hivi ameua, yule aliyeuawa yupo pale, lakini hamna mtu wa kusimama, inasimama serikali. Maana saizi hatuwezi kusimama na marehemu. Marehemu atakuwepo, jamhuri itasimama. Ndio. Ndio kwa maana na sasa yule bwana yuko pale pale ana makosa, lakini kwenye ushahidi wangu kukamilisha ushahidi wangu lazima na yule aliyetendewa niwe namuona. Maana tajinasi nilimpiga mwingine anaweza kaongea kwa kutaka tu jamhuri imjue ameongea. Lakini tunamuona nani aliyeumizwa ni fulani. Ndipo ushahidi wetu unakuwa vizuri, umependeza sana. Hii kesi yako imekaa vizuri tu, nafike huyo aliyotendewa bila kuogopa chochote. Sheria inakuwa juu yake, inamlinda.
Nitarudi kwako kama asipofika yule ambaye ametendewa, kwa sababu nimesema ni mtu maarufu na siku zote nazungumzaga masuala ya ukatili ambayo huwa wanafanyiwa tu wanawake ambao pengine ni maskini, na kwenda kushtaki, anasema sasa nikienda kushtaki nitarudi wapi? Mume ndio anamwangalia kwa kila kitu, lakini anapigwa mwanamke ambaye anajua mwisho wa siku huyu nilikuwa nimemweka mimi ndani, tena akitoka anakuwa ananipunguzia mzigo. Haoni shida ya kwenda kushtaki, haoni sababu, haoni haja. Sasa kwa yule bwana yeye amejinadi vile, na yule dada hana shida, kwa sababu kwanza akatua mzigo, hana shida ya kuja kushtaki. Hilo halitaleta athari kwa watu wengine sasa kuona kwamba yule amepiga na ameenda kujinadi na hakufanywa chochote. Kwa hiyo hata mimi naweza nikapiga na nisifanywe kitu.
Na ndio kwa maana tuna watu kama hawa
Sasa nataka nirudi kwako, nakupa muda uendelee kulidigest.
kwenye
Nataka nizungumze na mwanaharakati. Wewe unalionaje? Mmekuwa mkishuhudia vitendo vya ukatili. Je, watu wenye nafasi, wenye majina makubwa kudili na masuala ya ukatili wa kijinsia, vipi hapo?
Kwa kweli swala hili la kufuatilia masuala ya ukatili wa jinsia, kuna changamoto ambazo zipo. Labda naweza nikakutolea mfano kwa kipindi ambacho tulikuwa tunafanya matembezi ya kuelimisha jamii na kuihamasisha jamii kufahamu vitendo vya ukatili wa jinsia, lakini kuelewa viashiria, lakini hata kuchukua hatua. Kitu ambacho kimejitokeza kipindi chote ambacho tumetembea kwenye kata yetu, kwa sababu sisi tulitembea karibu kata yetu, ni mtaa mmoja tu ambao bado hatujaufikia, kwa sababu mtaa wa pili tuliutumia huu wa Mwananyamala, kwa sababu tulifanya kwenye kata mbili. Tuliofanya yale matembezi, kwa kweli nyumba zile za watu ambao wanaamini wao wana nafasi katika jamii, wanaamini kwamba wao wana uwezo katika jamii, hatukupata ushirikiano kutoka kwenye maeneo hayo. Waliotoka ni wale watu wa kawaida, ni wale watu ambao wanajua kabisa kwamba hawa nitakutana nao sokoni, lakini wale ambao wanaenda supermarket wao hawakuwa na ushirikiano. Tena sana sana nakumbuka kuna nyumba moja msichana alifanya kutukimbilia barabarani kwa kutokea mlango wa uani.
Tafsiri yake ni
Ndio alikimbia kuja kueleza matatizo anayokutana nayo pale ndani, lakini msichana wa kazi, lakini bosi wake hakuwa tayari kutusikiliza sisi, na hata pale tulivyotaka kuongea yeye alimrudisha yule msichana uani, lakini kumbe yule msichana aliona kama hapa wameshakuja Waokozi wangu.
msichana wa kazi. Mm.
Kwa hiyo alitamani kusikia kile tulichokuwa tunakieleza, unaona. Na wengine walichukua mabango, lakini unakuta hata mabango yale tulivyokuwa tunabandika, wale watu wa kawaida waliruhusu nyumba zao kutumika kubandika yale mabango yanayoelezea masuala ya ukatili wa jinsia, lakini wale watu wenye nafasi hawakuwa tayari, unaona.
Mhm.
Lakini pia wengine wameona kwamba labda na sisi tunavyofanya vitu kama hivi tupo kwenye biashara kama wanavyofanya wao biashara, kwa maana akitangaza jambo basi analipwa, unaona. Kumbe sisi tumeamua kufanya hivi baada ya kuiona jamii inaangamia kwa kiasi gani, lakini tumeweza kuona hali nzima ya kupata ya hali nzima ya uchumi, umaskini unaongezeka kwa kiasi gani kama masuala ya ukatili yanaweza kuendelea kuwepo.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa hawa wenzetu ambao wanapata nafasi, pengine yeye ni maarufu sana, pengine yeye ni tajiri sana, pengine yeye ana uwezo sana, pengine yeye ni msomi sana, ameona kwamba hivi vitu havimuhusu.
Mhm. Ana pesa sana.
Lakini hata unaweza ukaona kwa kiasi gani tumeweza kukosa ushirikiano. Nafikiri hata kuna kesi moja ile ya yule mama ambaye ameng'olewa nywele pale hospitali Mwananyamala.
Mm. Hivi yuko wapi yule?
Unaona? Alivyoona kwamba tayari kuna watu wanaweza kuonekana wakamsaidia, japokuwa mama yule alionekana yuko tayari kutoa ushirikiano kwa watu ambao wanahitaji kumsaidia, lakini jamii inayomzunguka kupitia pesa walizo nazo, kupitia elimu walizo nazo, walihakikisha yule mama hakutani na vyombo ambavyo vinaweza vikamsaidia.
Mhm.
Saa ilipofika sasa watu wanaanza kufika ili waweze kuongea na yule mama, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kutoa ushirikiano, ukakuta mama hayupo hospitalini, alitoka akiwa anaumwa hivyo.
Aise. Kashaondolewa. Eh? Ili kwa kukwepa vyombo vya habari.
Kukwepa kwamba watu wasije wakazungumza naye na hatua ikachukuliwa.
Hiyo ni nguvu ya pesa.
Lakini mama alikuwa tayari kusema kwa kweli hivi vitu nimekuwa nikivipata kwa siku nyingi, lakini nilikuwa sisemi.
Eh.
Sasa ona, kwa ukimya wangu vimefikia hapa vilivyofikia. Nataka niiambie jamii ili vitu hivi visiendelee kutokea kwa watu wengine. Mtu yeyote anayefanyiwa vitu vya ukatili aweze kutoa sauti, na mimi natamani nitoe sauti sasa, lakini sauti ile ile tuliipata mchana.
Mm.
Jioni tena kufika, dada hayupo tena wodini, kwa sababu ndugu tayari walishajua kwamba tayari huyu anawasiliana na watu ambao wanaweza kumpa msaada.
Kabisa. Mimi mwenyewe nilienda Mwananyamala nikaambiwa hayupo, si kaenda Muhimbili kufanya sijui tiskani sijui nini.
Unaona
Kufika huko hakuna cha mama. Yaani tafuta wapi? Mama kageuka almasi ghafla. Kwa hiyo kama unavyosema ni kweli, watu ambao tuna majina makubwa na pesa, vitendo hivi vya ukatili tunaona kama havituhusu. Lakini tunasahau ya kwamba katika majumba yetu haya, kwa watu wenye umaarufu na watu wenye fedha, ukatili uko 99%. Watu wanavumilia kwenye mageti yao bwana. Watu wanaumia kwenye nyumba zao, asikwambie mtu. Sasa kama alivyosema pale mhamasishaji mwenyekiti, yeye anasema hizi harakati sio za kusambaratisha nyumba, upate uelewa wa masuala ya ukatili. Inawezekana unapitia na hujui ni nini hiyo kama ni ukatili, na we unaitenda pengine hujui maumivu alionayo mwenzio. Kwa hiyo mnapokutana na wahamasishaji mkapata hiyo elimu, hata kama we ni profesa, unaweza ukawa profesa lakini we ni mtenda ukatili. Mbona yule mama wakili na uwakili wake alikuwa anamnyanyasa yule binti, lakini na imani akapewa kanseli akaelewa masuala haya ni ukatili na si vizuri na nini, atabadilika. Na sasa hivi yule anaweza akaja akawa mzuri sana, anaishi na wafanyakazi wa majumbani vizuri, lakini baada ya fundisho. Umeona? Kwa hiyo tusifike huko, tutoe ushirikiano. Tunaenda break kidogo.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake.
Sasa hivi muda wetu kwa kweli umetutupa mkono. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujaribu kumalizia. Kwa hiyo kuna mambo machache ambayo ningependa tumalize nayo. Afande Priska kwa kweli amenijibu swali lake ya kwamba sasa hivi sheria jinsi ilivyo, wao hawawezi kwenda kushtaki kama yule ambaye ametendewa hawezi yeye mwenyewe kuanza kwenda kushtaki. Afande Priska, hivyo ndivyo. Kwa hiyo sheria ndio inasema hivyo. Labda kwa kuna kutokana na kwamba sasa hivi vitendo vya ukatili vinashamiri, na kama tunavyoona watu bila wasiwasi, yani ni sawa na mwizi aje aseme eti mimi nilienda kuiba, niliingia benki nikaiba, chukua mabilioni pale, kachukua pale. Hivi kweli unaweza ukabakishwa ikitokea?
Hauwezi, hauwezi.
Sasa kwa nini matendo haya ya ukatili wa kijinsia ambayo yanazidi kushamiri na ambayo yanapelekea madhara makubwa sana ikiwepo kupoteza maisha, wanawake wengi wanakufa Kwa sababu hata ya msongo wa mawazo uliotokana na ukatili. Sasa je, umefika wakati wanaharakati tupushi sheria ibadilike, kuwekwa na sheria ambayo itakuwa sawa na hii sheria ya mauaji? We umempiga mtu, hautasubiriwa yule mtu aliyopigwa akashtaki. Je, tunatakiwa sasa kufika hapo?
Tunatakiwa kufika hapa pia kwa kubadilisha sheria zetu. Hizi kesi kama ziko wazi na ushahidi uko karibu, adhabu itolewe mara moja. Ili hata yule anayetaka kutenda chuki, jamani mimi hapa nitahukumiwa. Una ile kesi ilichukua wiki moja tu mtu akafungwa. Kwa hiyo tunajaribu hata pia kupunguza ile kasi kuliko ile kusema kesi yenyewe itakwenda itakaa miezi miwili mitatu mwisho itafutwa. Kwa hiyo unakuta yule mtu hawezi kusahau makosa yake. Lakini kama kesi zile zinakwenda kwa uharaka bila kutumia ubabaishaji wa aina yoyote, mtu akahukumiwa immediately, kwa hiyo shida itapungua. Lakini kesi moja ina ushahidi uliokamilika inakaa zaidi ya miezi mitatu. Kesi kama ya Amina, sitopenda ile kesi mimi binafsi kama Priska ichukue muda mrefu. Mng'atwaji yupo, mng'ataji yupo, makovu tunayaona kama yalivyo.
Yes. Kabisa.
Huyu wakili mtoto tunamuona mpaka sasa bado yuko hospitali. Kwa hiyo tunaomba yani vitu kama hivi ambavyo viko wazi tayari vifanyiwe kazi kwa haraka.
Mpaka leo. Sawa kabisa. Na zaidi ya hapo, wale wanaoendekeza hizi tabia, wanaoendekeza kama hawa.
Hivi vitu tabia wapewe nao vifungo vya wakeo, sio wanaongea tu afu unapewa vifungo vya nje.
Sasa kama sasa hivi wewe umesema huwezi kumshika.
Sheria ibadilike. Sheria ibadilike na iwe na nafasi ya kumtaiti mtu mpaka asirudie tena makosa kama yale. Maana hata mtu mmoja atakapoadhibiwa, watu wengine nyuma watakuwa wanajifunza, mbona fulani aliadhibiwa vile, kwa hiyo mimi siwezi kufanya tendo kama hilo. Ndio tunasema kama elimu imewafikia watu wakajua madawati ya jinsia yako kwenye vituo vya polisi, wanakuja kuripoti. Zamani walikuwa hawajui, watu wanabakwa, wanapigwa, wanakaa majumbani kwa hofu ya nini? Nikienda pale nitachekwa, nikienda pale sitahudumiwa. Polisi iko wazi kwa ajili ya kupokea kesi zote. Tunakuwa tunafanya kazi pamoja, ndio maana hata ulinzi shirikishi upo na ulinzi mitaani upo na watu wa NGOs mbalimbali wapo, kila mahali watu wapo.
Sawa sawa.
Asante sana.
Okay. Haya, mwanaharakati hapo unasemaje kwamba sasa mtu anajinadi, we unapigana kweli maskini. Alafu mtu mwingine huko anakuja anajinadi pale, mi nimempiga. Yaani unajisikiaje? Na unadhani nini kifanyike? Na polisi wanasema hawana mandate ya kwenda kumshika.
Kwa kweli masuala kama haya sasa imefika wakati ndio pale tunapodai katiba mpya. Unaona? Sasa masuala kama haya, changamoto kama hizi, kwa sababu hivi kinachotupelekea tutengeneze katiba mpya ni changamoto ambazo zinaonekana zipo zinazowakabili jamii. Kwa hiyo sasa huu umefika wakati, unaona, tuna viongozi ambao wako kule bungeni. Sasa swala lile tunavyolidai kwamba masuala ya ukatili wa jinsia yaonekane waziwazi kule kwenye katiba, vipengele vyake viwe wazi ili viruhusu mabadiliko ya sheria za nchi, sheria za uendeshaji wa jeshi la polisi. Kama havitakaa vizuri kule ndani ya kwenye katiba ya nchi, ina maana huku kwenye sheria bado vitakuwa vinayumba. Unaona? Ionekane wazi kikatiba inasemekana vipi haya masuala ya ukatili wa jinsia. Yakionekana wazi kule, itatoa nguvu kwa sheria kufanya kazi zake, hatimaye vitu kama hivyo visiendelee kutokea. Sisi tunataka kuona Tanzania inayoitwa kisiwa cha amani, unaona, watu wake wakiishi kwa amani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa kabisa.
Tunataka kuona Tanzania ambayo sasa haiwi na umaskini, kwa sababu watu wake wote wanaishi wakiwa huru, wakifanya biashara zao, wakifanya kazi zao, wakipata haki zao za urithi, wakipata haki zao za mishahara, wakipata haki zao za kila aina kama watoto. Elimu wanaipata, afya bora wanaipata. Hii ndio tutaita Tanzania halisi yenye haki na amani kwa uhakika.
Amani.
Yaani tunajidai kabisa. Lakini kama hivi vitu bado vipo, kwa kweli vitakuwa vinaleta matatizo.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Kwa hiyo mwisho
Nilipenda kuongezea pia, pamoja na shida zote tulizofika, Joyce kila ametukaribisha hapa, tumeweza kuongea haya maswala na hao wenye uwezo kujinadi. Bado narudi nyuma kuona sisi wanawake tunaokaa na hawa wasichana wa kazi Kama mlivyoona mwezi huu tumelindima sana kwenye hali halisi ya wasichana wa kazi. Tunaomba sisi kama wakina mama tuwatunze hawa watu kwa sababu wanachukua nafasi kubwa sana katika familia. Akiamua haribu maisha kule jikoni, ni watu wengi wataangamia. Kwa hiyo akina mama wote tuwapende hawa watu. Wana nafasi kubwa sana katika familia zetu.
Katika maisha yetu.
Yaani mno.
Na mbaya zaidi wakina mama ndio wanawatesa wasichana.
Tuwapende, tuwalipe wanavyotakiwa bila kuonyesha. Ukiona mtu umemchoka basi mrudishe tu nyumbani kwa amani, mrudishe nyumbani kwa sababu ulimchukua kwa wazazi.
Mwachane kwa amani. Sawa kabisa. Ya, ujumbe wako uambatane pia na kwa wanaume vile vile.
Lakini pia
Kama mmechokana, mtu umemchoka, mwachane kwa amani. Kwa sababu kama hii tulioikazia sana leo, walikuwa wamefika wakati wanaona hawawezi kuishi. Mwanamke akasema basi tuachane.
Vitisho.
Tuachane, mimi naenda huku, kama we hutaki, basi tuachane. Kwa hiyo kwa nini umwache mpaka umpige? Si umwache tu hivyo hivyo kama mlivyokutana.
kuna haja ya kuachana kwa amani, lakini pia hata kwa wale ambao wanawaleta wasichana wa kazi huku mjini, ni vyema kuwa na mahusiano ya karibu ili kufuatilia hali halisi ya maisha ambayo anaishi mtoto huku, aidha ni wa kiume, kwa sababu kuna wengine wanachukua wavulana.
Tabia sio nzuri.
Nafikiri dada Priska uliona kale katoto kavulana ambako tulikuletea kale kakua kanateswa pale.
Kavulana. Sasa muda wetu umeisha.
Unaona? Kwa hiyo tuweze kuona hiyo inakuwaje.
Mi naomba niwashukuruni sana, japo nilitamani mgusie pia wababa ambao wanakaa wanalishwa huko, wanafanyiwa kila kitu na wake zao, alafu bado tena wanawapiga.
Hapo hapo wanawapiga.
Hivi ni haki kweli? Wewe mwanaume umweke ndani, umlipie kila kitu, umnunulie kila kitu, umlishe, umfanyeje?
Sio haki, sio haki. Siku anakupiga na kukutukana na kukashifu.
Ha? Hivi
Unyumba unaokaa ya kwake mwanamke.
eh? Ha? Inawezekana?
Haiwezekani kwa kweli.
Jamani, sio vizuri. Na sasa hivi sijui wanaume wameingiliwa na nini. Kwa kweli hata tukirudi kabisa, yani mwanzoni, sisi kazi yetu ni kuzaa kwa uchungu jamani. Kuzaa kwa uchungu ndio jukumu kubwa zito ambalo hata tufanyeje hilo jukumu haliwezi kurudi kwa upande wa mwanaume. Na jukumu la mwanaume ni kutafuta kwa jasho. Ajabu ni kwamba sasa hivi wanaume wengi, sio wote, walio wengi sasa hivi mmekaa kama mizigo, mnategemea familia zenu, wake zenu, na mbaya zaidi mnataka kuwafanyia na vitendo ambavyo si sawa. Yaani mtu anakulisha na kuvisha na kufanyia kila kitu, ni aibu tu hiyo anakulindia, na wewe huwezi kujitanua kule kwamba mke wangu ndo anamfanyia. Unajitutumua kama mwanaume kweli, ukijua mkeo ndo anakustiri, alafu tena uje umpige. That's not fair kwa kweli. Yaani hiyo sio haki kabisa na haifai. Na akina mama na akina baba mnaotaka heshima ili hali nyinyi wenyewe mmeshindwa kujiheshimu kwa kutunza nyumba zenu, itakuwa ngumu sana kupata hiyo heshima. Siku zote wanawake wanavumilia mateso ndani ya nyumba kwa sababu tu ya ile kwamba anatizamwa, anajua aende wapi, akiangalia jumba kubwa, magari mazuri anaendesha, inabidi avumilie shida. Sasa wewe huna chochote na bado unataka uvumiliwe kivipi? Na bado unataka uheshimiwe, si kwa heshima ipi? Unataka umkataze mtu ashindwe kwenda kutafuta maisha, kwenda kutafuta fedha, inawezekanaje? Umpangie masharti kutafuta hela ambayo anaitafuta anakuja na kutunza wewe? Hapana. Kwa hiyo hilo nitaka nigongelee msumari hivyo, ujumbe utakuwa umekufikia wewe ambaye unajua ni tegemezi. Kwanza ujue kabisa hiyo heshima unayoitaka hutaipata kabisa. Wewe kama unataka heshima ya kweli, hakikisha wewe kama baba unaweza kutunza nyumba yako, familia yako, watoto wako. Hapo ndio unaweza kupata heshima ya kweli ambayo wewe unataka unaitafuta. Vinginevyo utakuwa unapigana kila siku na mwanamke wako au na wake zako na wanawake zako. Kama wewe ni mtu wa kuuza sura tu, unataka utunzwe, uangaliwe vizuri na kila kitu na heshima juu, itakuwa ngumu. Na nikwambie kabisa, kutunziwa kwako itakuwa ni huwezi kukwepa, kwa sababu umekataa majukumu yako. Hutaki kutunza mkeo, unafikiri nani atamtunza? Si utatunziwa? Mtatunzwa wote na wewe ukiwemo. Sawa? Kwa hiyo vitu vingine tuvizungumze kwa sababu huo ndio uhalisia. Tunapigana, tunatafuta mchawi ili hali mchawi ni wewe mwenyewe. Umeshindwa kutunza nyumba yako, unataka nani akutunzie kama sio unasubiri mtu aje akutunzie? Right? Asante sana na kushukuru. Nashukuru wote wadau wangu. Beauty Point, asante sana kwa mavazi, asante sana Maznat Bridal kwa makeup, asante sana Rosie Brazilian kwa nywele, asanteni sana wadau wangu mliokuwa nami leo katika kipindi. Asante sana wadhamini wangu wote Tigo, QFL pamoja na watengenezaji wa Family, wote kwa pamoja, na imani ujumbe umefika, kwa sababu hii kitu yani imeniumiza sana. Na mimi sio mwandishi wa habari men, mimi ni mdau wa maendeleo, napinga ukatili. Maslahi yangu mimi Joyce Kiria ni mwanamke kwanza, popote pale ulipo. Sawa. Kwa hiyo yani ukimuumiza mwanamke yani unanifanya yani nichanganyikiwe kabisa yani. Tusizoeane kwa wanawake aisee. Mtazamaji wa Joyce Kiria WanawakeLive, tumekushaona katika kipindi chetu ya leo tukiangalia masuala Zima la ukatili wa kijinsia. Tunawapongeza wanaharakati ambao kwa kweli wanaendelea kupambana na ukatili wa kijinsia, lakini tunakemea vikali kabisa wale ambao wanaendekeza vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Kama tulivyoweza kujionea video ya Esden aliyekuwa mume wa Dida kujinadi kabisa katika TV ya kwamba alimtandika vibao, alimchapa na mikanda eti kiadabu. Hiyo ni dharau na hiyo ni kwenda kinyume kabisa na zile harakati zote ambazo serikali inafanya katika kutokomeza ukatili wa kijinsia, mashirika binafsi yanafanya katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Alafu mtu mmoja anakuja kwa umaarufu wake kukaa katika TV na kuzungumza jinsi ambavyo alitenda vitendo vya ukatili. Kwa kweli hiyo haikubaliki, na sisi kama Joyce Kiria WanawakeLive tunaikemea vikali sana na tunaendelea kuwatafuta pale walipo ili tuweze kuzungumza nao, kwa sababu tunaamini kwamba pengine ni mtu tu ameteleza, lakini kwa hili jinsi ambavyo tumelijadili mtu anaweza kuelewa kwamba kumbe nilichokifanya si sawa, na ndio kazi yetu ambayo tumekuwa tukiifanya kwa ajili ya kuelimisha. Nina imani ya kwamba tutakapowafikia wataweza kuelimika na wataweza kuachana na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta, ipo siku ambayo tutakuwa nayo hapa ndani ya Joyce Kiria WanawakeLive. Otherwise, paza sauti popote pale ulipo kwa ajili ya kukemea ukatili wa kijinsia. Haukubaliki hata kidogo katika jamii yetu. Asanteni sana.
Mashujaa, tuna nguvu. Ha, mama faraja amani, wanawake faraja amani, kamwe usiruhusu maumivu rohoni kwake.
WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, uweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.